Kwa hiyo strategic investment ya NICOL ni kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza ni growth, utakuja kuona kuna asset ambazo zina grow, equities zina possibility za capital gain, lakini pili values as again equities zinakuwa na thamani kila siku zinapanda, na real estate, hii product ya real estate kuingia nayo inalenga kutunza, ku retain value of the asset, kwa sababu tunajua equities zina fluctuate, zinaweza zikapanda na kushuka. Lakini ya tatu ni income. Income ni kuongeza investment kwenye debt securities kama hizi government bonds zinaashiria kupata regular income. Mbeleni hapo tutakuja kuona vyanzo vikuu vya vipato vya NICOL vikireflect hizi strategic investment. Lakini asset composition na its projection namba tatu tunakuja kuona 2024 NICOL amewekeza asilimia 33 ya investment portfolio yake yote kwenye equities, lakini real estate amewekeza 14%, lakini fixed income amewekeza 20 23%. Lakini projection zake kufika 2026 anataka equities ifike 50%, azishushe. Na reason being simple, ku reduce risk kwenye portfolio. Kama tunavyojua equity is more risky than investment nyingine, real estate ama fixed income. Na ukiangalia NICOL by 2021 ilikuwa na 90% investment of its portfolio ilikuwa kwenye equity kama unajua, na sasa unaona mpaka sasa hivi imefika 40, 63, manake mpango ni kuushusha mpaka kufika 2026 by 50%. Reason ndo hilo, kufika kupunguza riski, lakini sustainability ya income. Tunajua equity mwaka huu umekuwa mzuri sana, mwaka 2025 kwa equity umekuwa mzuri sana kwa maana ya performance ya 2024, maana yake tunaona makampuni mengi yamedeclare dividends, yameperform vizuri, ni kwa sababu uchumi umeenda vizuri. Lakini siku uchumi ukifanya vibaya kwenye nchi, kukiwa na shock, maana yake na NICOL peke yake nayo NICOL as a whole inakuwa kunakuwa na taharuki. Lakini sasa ukidiversify portfolio yako kuanza kuingiza kwenye fixed income assets na hizi real estate, maana yake una shocks ikitokea kwenye uchumi unapunguza changamoto kampuni kama NICOL ambao itapata. Na real estate lengo ilikuwa ni by 2026 ni kufika 10%. I think nimesha surpass target yake so far, lakini fixed income ni kufika 30%. Bado wata pull up resources up, wata pull up kufika, nafikiri wata reduce portion ya equity kwenda kwenye fixed income, na kama tunavyoona by 2023 NICOL aliuza kama hisa za NMB kama milioni 6 hivi, na hiyo pesa yake yote akaenda akanunua government bonds ama treasury bonds, na other asset kufika 10%.